Waziri wa Nchi wa Sera, Kazi na Vijana Jenista Mhagama amesema wamekwisha pokea barua ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi kuhusu kikokotoo kipya cha pensheni ya wastaafu, na kwa sasa wanapanga siku ya kukutana nao ili kujadiliana hoja hiyo, ambapo amesisitiza kuwa mazungumzo haya lazima yazingatie taratibu za kisheria. Amesema hayo jijini Dar es Salaam ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu kuzuka kwa mjadala juu ya kanuni mpya za sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambazo pamoja na mambo mengine zinaelekeza kwamba wastaafu watalipwa mkupuo wa asilimia 25 kisha asilimia 75 iliyobaki watalipwa kama pensheni kila mwezi.
Tumepokea hiyo barua yao na tunajipanga sasa ndani ya serikali kuona ni siku gani labda tunaweza tukakutana nao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na zile standards zetu za kufanya kazi na hasa zinazohusu masuala ya kazi na masuala ya wafanyakazi, ni lazima tuende kwenye vikao vyetu vya utatu. Tulishirikiana kwenye vikao vya utatu mpaka tulipofikia. Kwa hiyo kama kuna tatizo jingine lolote ni lazima turudi tena mezani kwenye vikao vya utatu. Lakini niendelee kusisitiza kwamba ni lazima tuendelee kuangalia historia, hali ilivyo kwa sasa na tunakokwenda, lakini vile vile ni lazima tuangalie sheria yetu, lakini tuangalie pia ile mifumo ambayo ndiyo inayotusaidia kusimamia masuala mazima ya hifadhi ya jamii kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu. Kwa hiyo jambo hilo nadhani baada ya kupokea barua ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, basi tutaona tunakwendaje nalo, lakini kimsingi ni kwamba tutaendelea kufuata utaratibu ule wa mashauriano tulioufanya kule tulikotoka na huko tunakoendelea, ni lazima tutekeleze utaratibu huo wa kisheria.